Nitumie fursa hii kulipongeza sana Kanisa Anglikana kwa ujumla na Dayosisi ya Central Tanganyika kwa kazi hii iliyotukuka. Kama ilivyonenwa na Mtume Paulo katika waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 15 na aya ya 58, na hapa na nukuu, inasema: kwa hiyo ndugu zangu au ndugu zangu wapenzi, simameni imara, msitetereke, mzidi kuitenda kazi ya Bwana, kwa maana mnajua ya kuwa kazi yenu katika Bwana si ya bure. Mwisho wa kunukuu. Hivyo basi niwatie ari, tuzidi kutenda kazi ya Bwana, kwani tutalipwa kwa wakati wake. Na hapa kazi kubwa pamoja na hii inayofanyika, nataka kuhimiza kazi ya kulinda maadili na kukemea maovu. Mwafundishe vijana, lakini mbali ya vijana hata wakubwa, wale ambao wanalitumia kanisa kufanya mambo ya ovyo, naomba kemeaneni. Na kama wenyeji wetu Wagogo wanavyosema, service to mankind is service to God, kwamba tukiwatumikia watu tunamtumikia nani? Mwenyezi Mungu. Kwa endeleeni nami nawatia ari. Waheshimiwa viongozi, ndugu waumini na washiriki wote, tumekutana hapa leo kusherehekea mafanikio ya Dayosisi ya Central Tanganyika na Kanisa Anglikana kwa ujumla kwa kufungua jengo hili la kitega uchumi ambalo ni la aina yake kwa usanifu na muonekano wake. Nimefika hapa leo nikasema wow. Nimejitahidi kufanya michoro mizuri mizuri kule Magufuli City, lakini hapa mmenipiga kidogo. Kwa hiyo tutashirikiana na wachoraji waje watuchoree mengine ambayo yanaendelea kujengwa hapa Dodoma. Na kama alivyosema Baba Askofu, jengo hili la kitega uchumi litaongeza uwezo wa dayosisi kujitegemea na kutoa zaidi huduma kwa Watanzania. Hivyo nitumie fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa ubunifu huu mkubwa. Hongereni sana. Nataka mtambue kwamba serikali itaendelea kutambua na kuenzi mchango wa Kanisa Anglikana Tanzania pamoja na kudumisha ushirikiano wa karibu na kanisa hili pamoja na taasisi zote za kidini nchini. Bila shaka tukifanya kazi kwa pamoja tutaweza kuongeza kasi ya maendeleo kwa taifa letu na kuifikisha Tanzania pale inapotakiwa kuwa au kufika kuwa na Tanzania tunayoitaka.